Mtazamaji wa Otumai TV, bila shaka niko hapa Eldoret na unavyojua hapa Eldoret kama wahudumu wa bodaboda wa Turbo Sacco hivi karibuni wako tayari kuchagua chairman wao, na kila wakati nimekueleza kwamba nitakuwa nikikuletea viongozi na waeleze members wao ni nini watawafanyia. Na leo hapa hivi nimepata kujaliwa kukutana na yule ambaye amesimama ambaye ni chairman mtarajiwa, na leo unaenda kumjua, na karibu sana unapomjua. Habari ndugu yangu?
Asante sana.
Asante. Hii ni Otumai TV na tumekufikia na tunataka tujue wewe kama mwana bodaboda, tumesikia kwamba Turbo Sacco kuna uchaguzi unaenda kufanyika.
Yes.
Ni ukweli wewe ni mmoja wa wale wanasimama hizo viti?
Hiyo kitu ya bodaboda niko.
Kwanza kabisa nataka ueleze mtazamaji majina yako kamili, alafu ndio tuanzie hapo sasa.
Kwa majina anajulikana kama Alex Barasa.
Tampata kwa mtandao katika mara mingi, lakini sasa hivi yeye amesimama kama kiti cha uchamani ama kama chairman wa bodaboda hapa Turbo Sacco. Nataka atueleze. Asante sana. Umesema Barasa. Barasa, nimefahamishwa kwamba wewe ni mmoja unasimama katika kiti hiki cha wanabodaboda chairman Turbo Sacco. Ni ukweli?
Yeah, ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Asante. Wewe ni mhudumu wa bodaboda, si ni ukweli?
Yes, yes.
Umefanya, ningependa kujua ama mtazamaji angependa kujua umefanya kwa muda gani kufanya hii kazi ya bodaboda kwanza?
Bodaboda nimefanya muda mrefu zaidi ya miaka 15.
Zaidi ya miaka 15.
Yes.
Kwa miaka 15 umekuwa na uongozi wowote katika idara hii ya bodaboda?
Uongozi wenye nimekuwa nayo nikikumbuka ni kwa stage yangu.
Ni kwa stage yako kama kuwa?
Yes, nimekuwa chairman.
Yes.
Nimehudumu kama chairman kwa stage yangu kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 nikaweka hiyo framework kwa stage yangu inaendelea mzuri. Alafu mwishowe nikawacha hiyo kiti, si kwa sababu nilitolewa. Niliona uongozi kuwe chini ya mikono ya mtu mwingine.
Okay. Kwa nini umefikia kiwango mpaka ukaona ni vyema uwe chairman wa bodaboda Turbo Sacco? Na ninapofahamishwa kwamba Turbo Sacco ni kubwa sana na ina wanabodaboda wengi sana.
Yes.
Nini hiyo ambayo imekuchochea na kuamua hivi sasa unajitosha kuongoza hao wenzako wanabodaboda wa Turbo Sacco?
Asante sana, asante sana. Umesema unaitwa Otumai.
Yeah, Otumai TV.
Sawa. Sasa Turbo bodaboda ni Turbo ya watu wengi. Watu wengi. Hii Turbo iko na kabila tofauti tofauti ndani ya Turbo Sacco. Na Turbo tangu ya uundwe kitambo imekuwa na hii kitu inaitwa msukosuko.
Suko.
Hawajakuwa salama. Lack of trust ndani ya Turbo Sacco haijakuwa. Mimi kama Alex nataka kurejesha trust ndani ya Turbo Sacco.
Okay.
Nataka watu wa Turbo Sacco waamini sacco yao.
Okay. Kwa hivyo simamia tu hapo.
Yes.
Jambo ambalo limekufanya wewe usimame ni sababu haijakuwa na msimamo ama imekuwa na taharuku ama ndani mwako kuna ile uongozi ambao umeona ni lazima nisimame kando na hiyo taharuku. Nataka kujua ama mtazamaji anataka kujua hiyo ndio ilichangia usimame ama ndani mwako ni nini hii ambayo ilikusukumia sana mpaka ukaona unaweza kuwa chairman wa Turbo Sacco?
Asante. Turbo Sacco inahitaji total change. Unajua kinaitwa total change?
Yes.
Mabadiliko yote nitakalofanya ndani ya Turbo Sacco. Mimi mwenyewe ni kiongozi.
Yes.
Venye nimekueleza kwamba nimewahi kuwa kiongozi kwa stage yangu.
Wewe mwenyewe ni
Currently mimi niko pale kama kiongozi bado kwa sababu wale wananiuliza mimi ndio niwasaidie na mwelekeo mpya.
Kwa hivyo umesimama
Sawa. So nikikwambia kwamba Turbo inataka change, change ya Turbo si kusukumwa tu ndani ya bodaboda.
Kwa
Mimi nasimamia ajenda 7.
Agenda 7.
Nasimamia ajenda ngapi?
7.
Ajenda ya kwanza ambayo ndani ya Turbo Sacco nikichukua saa hizi Turbo Sacco saa hii hatuna uwezo ya kuaccess account yetu.
Yes. Hakuna uwezo wa kuaccess account yetu.
Account yetu.
Hiyo ni agenda number 1.
So mimi kama kiongozi nikiingia pale tahakikisha kwamba akaunti yetu yenye imechukuliwa ikawekwa chini ya cooperative imerejeshwa kwa wana bodaboda.
Sawa? Unajua hakuna vile tunaweza access account kama hatujui account iko namna gani. Hakuna vile tunaweza save pesa kama hatujui account iko namna gani. So mimi nataka nishirikiane na cooperative ya kwamba uongozi wangu nikishachukua uongozi tutakuwa na uwezo wa kumanage account yetu. Au viongozi wa kwanza walilemewa wakanyang'anywa account. Saizi inaoperatiwa na cooperative. So mimi nataka nikiingia pale, number one, account yetu irejeshwe kwetu. Hiyo ni kitu number one. Number two, register ya bodabodas hii. Unaona hii bodaboda hapa?
Yes.
Wengine hawa hata wajui wako namna gani. Saizi wewe nikikuuliza ama nikiuliza mtu yetu wa bodaboda, hata ajui next of kin mwenye aliandikisha pale, ajui ni nani. Ajui ni nani. Na mimi nataka nikiingia pale nitashirikiana na machairman wa mastage wote. Unaona stage zote 53 to 54. Hiyo kila stage itakuja na register. Register. Walete hiyo register tuangalie members wenye wako. Tulainishe mambo. Tutengeneze passbooks. Member akisave pesa zake kuanzia kwa ground, tutakuwa na uwezo wa kuandika hizo pesa kwa ground chini, tukuje mpaka pale, kuja pale kwa ofisi yangu. Ofisi yangu nitakuwa na ofisi pia. Sawa? Ofisi yangu, huyu kiongozi wa chairman akitoka pale akileta hiyo fomu yenye wamesave pesa, watakuwa na copies ngapi?
Mbili.
Kopi ya kwanza itabaki kwa ofisi. Kopi ya pili itarudi kwa stage.
Simamia hapo.
Yes.
Kabla hujaendelea ama hujafika mbali, napenda kuuliza ni shida gani iliyoingia mpaka akaunti ikakosa kurun vile ilikuwa inatakana?
Yes.
Hiyo shida unaofahamu kwa sababu iliyotokea kwa hiyo sacco kama member ambao umekuwa hapo kwa muda mrefu, unaufahamu wa shida ambayo ilitokea?
Ingawa umezuia kidogo kule ka agenda kangu, lakini sasa nitakujibu, nitakujibu.
Na nataka utaendelea tu, lakini nataka tutoke nyuma tukijua hiyo shida ilitokea wapi.
Nitakujibu tu, nitakujibu. Yes. Shida ya Turbo Sacco ilitokelezea kwa uongozi.
Kwa uongozi.
Uongozi wenye tulikuwa na chairman. Na chairman tukawa na credit chairman. Na tukawa na masecretary. Unajua kwa account ya sacco tuko na watu wanaitwa signatories.
Yes.
Signatories ni watu wawili watatu. Tuko na secretary, tuko na treasurer na tuko na chairman.
Yes.
Alafu tuko na credit chairman. Credit chairman huyu ndiye anaenda kwa chairman, anahakikisha watu pale chini kwa ground wanataka loan kiasi gani. Aende kwa chairman ili chairman a release funds zikuje, umenipata?
Yes.
Apeane watu. Lakini baada ya kwenda kwa chairman, chairman akasaini hizo pesa zikashuka. Unaona? Credit chairman alienda pia naye akagawagawa pesa kwa marafiki zake.
Kwa hivyo shida ambayo ilipatikana ni uongozi ambao ulikuwa pale, walitoa pesa bila sheria ama bila utaratibu unaotakikana kwa bank.
Pesa siwezi sema hazikuwa na utaratibu. Pesa ilikuwa na utaratibu. Kwa sababu pesa zilitoka kwa chairman, zikashuka chini. Kwa chairman na treasurer na secretary zilishuka. Zikafika kwa nani? Kwa credit.
Credit chairman, yeah.
Credit chairman huyu ni mtu wa madeni. Madeni naye aligawia marafiki zake. Baada ya kugawia marafiki zake, ngoja, baada ya kugawia marafiki zake hawakurejesha pesa.
Sasa hapo kwa
Alafu mwisho wakaanza kuokota pesa, akaanza kuokota pesa akiweka kwa mfuko.
Okay.
Alafu baada ya hapo mvurugano ikaanza kuingia kati ya uongozi hii na uongozi hii.
Okay.
Ikasababisha akaunti yetu ya cooperative, akaunti yetu ya Turbo ifungwe.
Asante, ningependa kujua hilo. So turudi sasa kwa manifesto ambao ulikuwa nayo, sababu tumejua kwamba pesa zilitolewa kwa njia ambayo umesema, umetaja kwamba alipeana kwa marafiki zake.
Yes.
Ambao marafiki zake huenda haikufuata utaratibu ambayo inatakikana. Ya pili, iliporudi haikurudi kwa account. So kukakuwa na mvurugo mpaka hiyo account ikaweza ikafungwa.
Yes.
Kwa sasa hivi imefungwa.
Ifungwa.
Sasa tuanzie, turudi hapo mahali tulikuwa umesema unataka kueleza kile ambacho utafanya ili hiyo makosa isitokee tena katika uongozi wako.
Yes. Asante sana. Kitu ya kwanza nitaanzia pale kwa credit.
Utaanzia kwa credit.
Credit hiyo ndio nimesema nitaifanya total change. Nikiingia pale kama kiongozi, number one, kwa hiyo credit, tutatengeneza upya. Njia gani ya kupeana loan itakuja upya. Nitakaa na komiti yangu ambayo ni ya watu 12. Number two, nitakaa na machairman wa mastage wote na tukae tutengeneze framework mpya ya kupeana maloan na kurecover.
Yes.
Hiyo ndio nimesema kitu ya kwanza itafanyiwa total change.
Yes.
Na nitafanya kila institution ama kila department ikuwe independent. Sitaki tufinyane. Nataka kama huyu wa credit aki-access loan, ameapply hizo maloan, achukue hizo pesa na ahakikishe hizo pesa zimerudi. Tuhakikishe kwamba kuna mahali penyewe mtu amesign kurecover Na amejicommit wapi na ni watu wangapi wamemguarantee. So tunafanya pale total change katika yes.
Itafanywa kwa sheria ambayo imewekwa na SACCO.
Yes.
Yaani unasema haitaenda kinyume kama vile ilivyoenda. Wewe una hiyo uwezo.
Hiyo tuta cancel. Unaona, maloan hazitapeanwa kwanza mpaka lazima tuhakikishe pesa zetu zimetoka.
Utafanya change.
Yes.
So hiyo imeeleweka vizuri.
Yes.
Jambo lingine katika wizara hii, kwa hiyo tu manifesto yako ya kwamba wizara hii ya bodaboda hapa awali ilikuwa imedharaulika sana, watu ni wakora, watu wanaibia watu, lakini tungependa kujua ya kwamba wewe kama utakapokuwa kama kiongozi wao, ni nini watafaidika kwako? Wacha hiyo ingine ya pesa, lakini kile ambacho utawaletea wafaidike. Alafu wizara hii iheshimike kama vile ulivyosikia kwamba rais ambayo hako anaheshimu bodaboda, mama mboga, na ako na mpango mzuri na wao. Una uwezo gani ya kufanya iheshimike na wao wajihisi ya kwamba wako katika kazi official inaweza wafaidisha pamoja na jamii zao?
Unajua, ndugu yangu, hii mambo ya kuheshimika haitaweza kuja saa hii, mpaka lazima tutengeneze nyumba kwanza.
Yes. Yeah.
Umeelewa? Hii nyumba ya bodaboda isipotengenezwa kuanzia kwa ground, tutengeneze, tuhakikishe pesa zetu zimeingia safe, zinatumika safe. Unaona nini? Hata bodaboda mwenyewe utapata amejiheshimu. Saa hizi sisi wenyewe kama bodaboda ndio tutapitia sheria ya kwamba bodaboda wetu wa Turbo tunataka akae hivi na hivi na hivi. Umeona? Sasa mimi kitu mbaya ambayo itatokelezea katikati ya bodaboda, mfano, wacha nitumie nafasi yako niseme wewe ni boda.
Yes.
Sivyo? Ukiwa ndani ya boda, sema wewe ni boda.
Yes.
Sasa ukiwa boda, mimi chenye nitafanya ni rahisi. Kama umepatikana na matabia mbaya na vitu fulani, mimi issue yako nitairaise kwa members. Huyu ndugu amebehave hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na amekuja kinyume na sheria yetu ya bodaboda yenye tumeweka. Tufanye namna gani? Mimi sina uwezo, tuko na member over 400 members. Hao ndio wataamua hatima yako. Mimi kazi yangu ni kuraise motion yako kwao. Na nataka, unajua, nataka hii bodaboda yetu ikuwe na heshima yenye hata kama municipal mwenyewe atakuwa naona tu Turbo Sacco, awachange tu boda.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba kutakuwa na discipline iliyo juu na uta make sure wamekaa kama idara zingine zilizo nzuri.
Yes. Nataka tukae na upendo.
Itakuwa na upendo.
Sitaki mambo ya ukabila ndani ya Turbo Sacco. Ukabila nataka tuondoe.
Okay.
Nataka tubaki kama wana bodaboda. Unajua bodaboda hakuna jina, huyu ni Mluhya, huyu ni Mkamba, huyu bodaboda ni bodaboda.
Okay.
Yes.
So asante kwa hilo, limeeleweka. Upande wa discipline utaiweka ikuwe mzuri. Kuna faida zingine zenye wao wataingisha. Kwa hivyo kwa mfano nimefanya uchunguzi wangu, wakasema shida iliyokuwa kwa ofisi iliyopita, wanapeana pesa lakini hakuna faida ambayo wanapata kwa ajili ya hiyo pesa zao. Sababu tunajua unaweka pesa mahali, alafu saa ingine unaweza pata mkopo ulio mzuri, ama kama ni wao pikipiki atoke katika step zingine ziende fulani. Una uwezo gani wao wajihisi ya kwamba pesa zao hata kama watakuwa na saving zao zinawaletea faida ama zinawabadilishia maisha yao kuliko ibaki pila? Uwezo wako wa kuwasaidia upande hiyo.
Unajua, nikikwambia uwezo wangu nitakuwa nakudanganya. Uwezo yenye nitakuwa nayo ni ya members yenye watakuwa wamenipea. Unaona? Members ndio wana propose ni nini tufanye na pesa. Sawa? Mimi nawaambia hii tufanye hivi. Venye nimekueleza kwanza, hizi pesa zitakuwa benefit. Tukishamaliza kutengeneza nyumba yetu, tujue pesa zinaingia na kutoka. Yaani zinaingia. Zinaingia mzuri na hakuna kashifa, tufunge hizo milango za kashifa zote. Pesa ziingie smart. Umeelewa? Tukishamaliza kutengeneza nyumba, tutengeneze framework ya maloan. Members kitu ya kwanza watafaidika kwa maloan zao. Unaona?
Maloan yao.
Hiyo ni maloan zao.
Good.
Zitawasaidia at low cost, low interest. Interest yao tunataka ikuwe chini sana. Kwa sababu pesa ni zao.
Yaani kwa ufupi, utaorganize, watapata mkopo na waendelee. Ya mwisho tu hapo, sitaki kurudia rudia. Nataka maono yako sasa, wache ya members. Umeniambia members ndio wataamua. Na unaniambia uwezo uko kwa members.
Yes.
Lakini kama kiongozi wewe mwenyewe, kuna vision ambao unaona nikipewa hii ndafikisha hao watu hapa. Vision yako kadogo tu, kwa kiduchu tu, ni gani yako binafsi kabla hujaleta kwa member? Lazima ulete yako, alafu hao wajadilie kama members wako.
Mimi niko na vision. Na I wish ungelikuwa na calculator. Wacha nisaidie kukupigia tu, sijui muda wako, lakini wacha nikumalizie tu kidogo tu kwa ufupi. Vision yangu, nataka boda boda homes.
Unataka bodaboda homes.
Unajua bodaboda homes?
Naelewa.
Bodaboda wakuwe na makao yao.
Wakuwe na makao zao.
Bodaboda wakuwe na uwezo ya kutoka kwake akiingia.
Akitoka kazini akiingia kwake.
Yes, umeelewa nini?
Nimeelewa hapo.
Na how do we implement that?
Ehe.
How do we implement that?
Yes.
Ile ndio nitataka nikuelezee.
Kwa ufupi tu, kwa muktasari, yani usipige hesabu mwanzo, lakini nataka tu unipee kitu ambayo itaonyesha kweli ana uhakika na ana maono, sababu tunataka viongozi ambao wana maono, ambao watafikisha watu mahali fulani.
Yes.
Ni vile umeniambia watakuwa na home yao, alafu niambie kuna kitu fulani, alafu hiyo vile utafanya hiyo sasa ni maono yako.
Unajua
Hatutataka, hawatataka kujua, lakini watajua tukipea Barasa kiketi tutafika mahali fulani.
mimi kwa manufaa ya bodaboda, kwa hii pesa watafanikiwa kwa njia tatu.
Tatu.
Ya kwanza, watabahatika na pesa zao kupitia kwa maloans.
Ya loan ulishasema.
Umeelewa?
Ehe.
Number 2, wakisave mzuri pesa zao na wakuwa waaminifu kwa kusave. Sawa? Hiyo tutaweza kuimplement kununua hata kama ni shamba na tujenge boma zetu, alafu tugawane sisi kama wana bodaboda.
Okay.
Umeelewa?
Ehe.
Hiyo tunaweza kupitia savings zetu.
Asante.
Tunaweza enda pale na savings zetu tuende kwa banka tukope loan, watuongezee na tununue plot na tujenge.
Okay.
Number 3, wakiona hiyo haiwezi, tukisave mfano tukiwa 200 members na tusave over 2 years, tutakuwa na over 2 million shillings. Sawa? 2 million shillings tukitoka hapo na 2 million shillings wa empower chairman, niende kwa bank, naweza kukopa loan kubwa hata tu nini tununue hata basi yetu ya boda boda.
Oh, kwa hivyo
So tuko na vitu mingi sana, yes, kwa development.
sasa kwa hivyo wewe kama kiongozi uko na maono ya kuwafikisha hapa.
Yes. Yes, mingi.
Kwa hivyo ningependa tumalizie hapo, na nimesikia kwamba una maono mazuri na una hali iliyo nzuri. Nataka tu useme hawa Turbo Sacco, nimesikia kwamba kumekuwa na mfurugano. Hata wewe mwenyewe ulinieleza nyuma ya kamera kwamba walikuwa wamekutoa kwa group, lakini sasa wamekurudisha. Ni nini ulifanya wakakurudisha? Na huoni kama mlikuwa mnafurugana wanaweza kukutoa kwa hiyo kuania hiyo kiketi, ama hauoni kuna madhara yote ambayo sababu inamaanisha mlikuwa na vurugu ndio ukatolewa? Kwa ufupi tu.
Hiyo ni swali mzuri. Unajua kila kitu lazima watu wakuwe na utofauti. Na nyumba ikikosa utofauti, watu wakikosa utofauti hawatasonga mbele. Nilikuwa na mipango zangu zenye nilieleza. Unajua mimi sifichangi vitu.
Yes.
Mimi nilieleza secretary hii na hii na hii ni mbaya. Lakini chairman akafikiri nimemlenga, lakini mimi sikuwa nimemlenga. Chairman ya nini, sorry, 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 sorry. Si chairman, ni secretary. So secretary akafikiri nimemlenga. But akanitoa kwa group. Baada ya kunitoa kwa group, mimi kama kiongozi, unajua mimi nitaongoza watu. Nitaongoza watu wote. Mimi ni chairman wa boda.
Yes. Yes.
Sasa mimi nikatoka hapo kama kiongozi, unajua unakaa na watu wote. Nilienda nikakutana na secretary, nikamwambia secretary, mimi nilikuwa na hii na hii na hii. Na tukakaa chini na secretary, na secretary akajua kusema kweli kumbe hukuwa mbaya sana.
Okay.
Kwa sababu ya kitu hukuwa mbaya sana, akanirudisha kwa group.
Oh, kwa hivyo haukuwa umefanya makosa makubwa ndio utolee, na wala haukuenda kuomba msamaha ili urejee urudishwe.
Yes. Sikuwa nimefanya makosa kwa, yes. Mimi si kwamba msamaha, mimi kama nimekosa nitawatafuta, nitangaze ya kwamba nimekosa. Na mimi kama ni kudefend boda boda, kama ni kudefend boda boda wenzangu, alafu nitupe kwa group, si watanitupa sana? Kwa sababu mimi ni defend interest za boda boda.
Okay.
Yes, sasa kama wanatupwa tena kesho, mimi sina wasiwasi.
Kwa hivyo tumeelewa, na kwa hivyo mko salama na mnaendelea vizuri.
Yes, nitatupwa tena. Hatuna ubaya yote. Yes, hatuna ubaya kabisa.
Kwa hivyo asante sana kukutana pamoja na wewe, na ningependa tu kumalizia nikisema kwamba nimeshukuru sana, na sijui utakuwaje chairman wa bodaboda, na tena wewe ni comedian, si ndio?
Yes.
Wewe uko kwa comedian. Hizi kazi mbili utafanya namna gani? Nadhani members wanajiuliza hilo ya kwamba yeye ni comedian ama atakuwa chairman wetu. Unieleze tu.
Mimi ni comedian.
Yeah. Yes.
Hiyo ni kazi inaitwa side hustle. Inanisaidia kutafuta ugali. Hiyo ni hivyo. Sawa?
Yes.
Hiyo boda boda ni kazi yangu. Comedian ni kazi yangu. Nataka nikuulize Bwana Otumai, nani ameniandika kwa hii kazi zote?
Ni wewe mwenyewe umejiandika.
Si ni mimi najibalance?
Yes.
Aha, si mimi nakuwa kwa boda. Na nakuwa kwa comedy. Kuna kazi imefungwa?
Kwa hivyo umesema utakuwa na ofisi. Kwa hivyo hiyo comedian haitakuzuilia kupatikana kwa ofisi na kuwahudumia wana bodaboda.
Boda kitu ya comedian tunaweza act mara moja siku moja, tunaweza act movie za mwezi moja.
Okay.
So na Tunaweza act hata siku ya Jumapili.
Okay.
Si lazima niende siku ya katikati. Ni mimi najibalance.
Asante.
Naweza act hata usiku boda boda wamelala.
Kwa hivyo umejipima, umeona uko sawa.
Mimi niko sawa na hiyo.
Mpenzi mtazamaji, umemsikia huyo ni Barasa ambayo umesikia anawania kiketi hiki cha uchairman katika hapa Turbo Sacco kama mwana chairman wa bodaboda.
Yes.
Na amejieleza na umemsikia. Kwa hivyo tunashukuru na jambo la mwisho tu, alafu tufungie pale kwa wale watazamaji wako wa Otumai TV na hata kwa wale wako wa Goodluck, alafu tumalizie pale. Asante sana. Dakika moja tu.
So niseme kama boda ama kama comedian?
Yote, sababu sura yako imeonekana na unajulikana yote. So sema kwa boda kwa sababu leo tulikuwa kwa biashara ya boda.
Yes.
Alafu ukitaka kusalimiana kwa comedian tena ni sawa, ama wakaribishe.
Okay.
Kwa hiari yako kwa dakika moja tu.
Okay, asante sana. Sa leo nitaheshimu ofisi yangu ya boda kwa sababu mahali nimetoka ni boda imenitoa na mahali ninaenda ni boda inanipeleka. So ningependa kukumbusha tu wenzangu wa bodaboda ya kwamba hii uchaguzi yenye tunafanya, tufanye uchaguzi tukitumia hesabu mzuri. Unajua kuna viongozi wanakuja kama nakudanganya, "Oh, nitafanya hivi, nitafanya hivi." No, mimi nataka tukue na love na upendo. Bodaboda watembelee pamoja, bodaboda washirikiane, bodaboda tujipange. Mimi maono yenye niko naye nyinyi ndio mtanipea. Nasema ni nyinyi mtanipea. Unaona? Nyinyi ndio mtanipea. Sasa tukielewana, chagua mzuri. Sikuforce kunichagua, lakini wewe chagua kiongozi mwenye unajua atakusaidia. Kama unaona mimi sitakusaidia, sina shida. Mimi nitaunga mwenye utanipea, lakini mimi naona ninatosha. Kubadilisha ofisi, yani kufanya change, yani tunabadilisha. Finishing. Sasa hapo ningependa tu kukumbusha wenzangu ya kwamba mnaona hiyo Otumai TV? Unaona hiyo Otumai TV hiyo? Kuna kale kanini ka red hapo chini, subscribe hapo. Click hiyo, fanya tirit. Ukisha click hiyo, ukishamaliza, alafu tena urudi kwingine huko. Tafuta MC Goodluck. Alafu MC Goodluck huko tutakuwa na ujinga. Hapo tutakuwa serious. Tafuta MC Goodluck, utaniona, sawa? Na click, tiririt, alafu tiririt. Itakuwa sawa.